Nipatie tumalizie na patie kitabu cha Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa 17. Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa 17a, 2:17a.
Nayo inasema, waheshimu watu wote, wapendeni ndugu, mcheni Mungu, mpeni heshima mfalme.
Sasa nisomee tu hiyo a.
Nasema waheshimuni watu wote.
Waheshimu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nataka nimalizie na hilo eneo kwa sababu kilikuwa ni kipengele B cha hiyo hekima ya pili. Waheshimuni watu wote. Sasa nisikilize. Heshima, mwambie mwenzio heshima. Sema kwa sauti, heshima is unconditional. Respect is unconditional. Heshima sio conditional. Kwenye swala la kuheshimu, unatakiwa uheshimu watu wote bila kujali madhaifu yao, bila kujali hali yao, bila kujali makosa yao, bila kujali uonevu wao kwako au kwa watu wengine. Narudia tena, heshima is unconditional. Inawezekana baba yako ni mlevi, inawezekana kiongozi anakosea sana, inawezekana senior wako ameharibu sana, au unajua sana kuliko senior wako. I'm telling you, respect is unconditional. That is biblical guidance. Heshima haitazami chochote. Yaani ile kwamba ameumbwa na Mungu au amewekwa mahali fulani na Mungu, unatakiwa ufanye jamani. Ile kwamba ni mdogo kwako, kama wewe ni kiongozi, ikiwa ni member, as long as ni mwana wa Mungu ama ni mmoja wa viumbe wa Mungu, inawezekana hajaokoka. Biblia inasema wadharauni watenda dhambi. Kimsingi kila aliyeumbwa na Mungu, as long as ni Mungu amemuumba na amekuwepo duniani, you must respect. But obedience is conditional. Lakini utii ni conditional. Biblia inasema tiini kila kiambiwacho na watu kwa ajili ya nani? Ya Bwana. Sema tiini kila kiambiwacho na watu kwa ajili ya Bwana. Hata kwenye habari ya mke kumtii mume wake, Biblia inasema kama kumtii nani? Kristo. Kwa hatutii kila kitu, tunatii kile ambacho kiko sawa na neno la nani? La Mungu. Lakini hata ikiwa alichokisema hakiko sawa na neno la Mungu, haiondoi nafasi ya. Ndio maana huwezi ukamdharau baba kwa sababu ni mlevi, ila huwezi ukamtii kunywa pombe. Naeleweka anachokizungumza? Naeleweka anachokizungumza? This is very important. Kwa sababu ni rahisi sana kumdharau mtu kama anakosea. Inawezekana yuko juu yako, labda hajui kuliko wewe. That is as long as yuko nafasi ya juu, anastahili heshima. Biblia inasema mpeni heshima nani? Mfalme. Ila kwenye kutii, tiini kila kiamriwacho na watu kwa ajili ya nani? Ya Bwana. Lazima kiwe sawasawa na neno la Mungu. Lazima kiwe ni mapenzi ya nani? Hata ikiwa hakiko sawa na mapenzi ya Mungu, unapo disobey, make sure you maintain respect. Unajua, unaweza mtu akakwambia, labda ni mdada, mwanaume anaweza kukwambia mimi nakutaka, unaweza ukamkatalia. Ninaeleweka nachokizungumza? Naeleweka nachokizungumza? Unaweza kumwambia baba kwamba mimi sitakunywa pombe, lakini haina maana umwambie mimi sinywi pombe. Kwanza hujui Mungu. Kwanza baba gani ambaye unashauri watoto wanywe pombe? Bwana asifiwe sana. But you must maintain the respect. Yet you should not obey something which is against what?